Tatu, tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe. Waganga Tai, Wanaafrika Tai na wanafunzi wote wa Tai kokote mliko ulimwenguni. Na ndugu zangu, bado tukiwa katika mwendelezo wa elimu, hapa ni Nairobi katika branch yetu ya Mkali Malela Herbalist Clinic maeneo ya Njiru Garage. Vilivyopo mbele yenu ni silaha. Hizi zote mnazoziona hapa ni silaha, na kazi kubwa inayofanyika katika silaha hizi ambazo leo mnaziona hapa mbele yenu ni kinga dhidi ya uadui wa kiroho, ni kinga dhidi ya uadui wa kimwili. Nikiwa na maana ya kwamba napozungumzia kinga dhidi ya uadui wa kimwili namaanisha kwamba ni kinga ambazo zinakwenda kuzuia shoka kuweza kuingia kwenye mwili, kisu kuweza kuingia kwenye mwili, panga kuweza kuingia kwenye mwili, bunduki kuweza kuingia kwenye mwili na silaha zingine kama chupa, fimbo, lungu, sijui na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeona ni share na nyinyi clip hii ndogo kwa ajili ya elimu. Sasa hivi mnavyoviona hapa, hii ni sime. Kama mnavyoiona, hii ni sime. Hii ni sime. Lakini hiki ni kisu, hakuna mtu ambaye akijui. Kuna panga hapa, kuna jembe, kuna nondo, kuna sululu, kuna dispisi, kuna sindano. Kuna sindano, kuna sindano, kuna wembe, kuna nyundo. Hizi zote ni silaha ambazo zinaweza ukapigwa ndani ya mwili wako na ukaweza kupoteza maisha, na vingine vingi ikiwemo bunduki kama mnavyoiona. Hizi zote ni silaha kama mnavyoona, hizi zote ni silaha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kimsingi ni vitu ambavyo vinakwenda kuweza kuuisha vitu kama hivi tunavyovizungumza. Kwa hiyo hizi ni silaha, na kama mnavyoona namna hii, hizi ni risasi ambazo zinakwenda kuingia hapa. Lengo na madhumuni ni kwenda kumuimarisha mtu. Sasa hivi vitu hivi, ndugu zangu, nataka nitoe elimu kidogo. Vitu kama hivi ni faida kubwa sana, haswa kwa ulinzi wetu, walinzi wetu wa bara la Afrika. Mfano kwenye nchi zetu tuna maaskari. Unapokuja kufanya kitu kama hiki ni muhimu sana kuliko unavyofikiria. Ni muhimu mno, kwa sababu ndo walinzi wa nchi, ndo walinzi wa Afrika. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo tunaviona tu kwa kina Traore huko, rais anafanyiwa. Umenielewa? Tunaona maaskari wanafanyiwa vitu kama hivyo. Tunakwenda kuona nchi zingine, baadhi ya nchi fulani niliwahi kuona kitu kama hiki watu wanafanya, lakini kwa baadhi ya nchi zingine za Afrika tunadharau vitu kama hivi. Ni muhimu sana kuliko unavyofikiria, muhimu mno. Kwa hiyo ili kufanikisha kuweza kufanya zindiko hili la kuweza kuzuia silaha isiingie kwenye mwili wako, lazima zikusanywe silaha takriban zaidi ya silaha 20 kama ambavyo mnavyoona hapa. Kuna jiwe pia, hili ni jiwe ambapo kimsingi hili jiwe ukimpushi mtu kichwani anapoteza maisha, na ndio maana tukaamua tukusanye silaha zote ambazo zina uwezo wa kuweza kumwangamiza mtu au kumtoa mtu. Hii ni chepe kama mnavyoiona, hii ni koleo ambapo kimsingi anaweza akachukua hata mkeo, akikupiga kichwani lazima upoteze maisha. Sasa hivi vitu tunapovikusanya tunakwenda kumaanisha, tunapovikusanya vitu hivi tunakwenda kumaanisha kwamba tunatakiwa kuweza kufanya nini. Hapa naona pia kuna kwenda kwa vitendo. Hii ikifunguliwa humu kuna bidhaa ambazo zinakwenda kuingia kwenye mshale. Yaani kuna zile upinde. Yes. Huu ni upinde ambao unakwenda, ni mshale ambao unakwenda kuwekwa kwenye upinde. Hizi hapa zina sumu kubwa sana ambazo wawindaji huzitumia hizi. Unao uwezo wa kusukumiwa mshale kama huu na ukaweza kutoa uhai wako. Hizi zote ni silaha ambazo kimsingi unatakiwa kuweza kuzikusanya wewe ambaye unataka kuweza kufanyiwa jambo kama hili. Uzikusanye kama hivi. Zikishakamilika, kuna chupa, mtu mko baa, Anaweza akakamata chupa kama hii akakupiga kichwani, ukazirai ukapoteza maisha. Kwa hiyo silaha kama hizi unatakiwa uzikusanye. Baada ya kuweza kuzikusanya silaha hizi, unapelekwa porini. Kule porini hizi silaha zote zinaenda kuwekwa chini. Zikiwekwa chini, kinachukuliwa kinu, unakaa juu ya kinu, yaani kile kinu kinafunikwa juu ya hizi silaha. Halafu kikishafunikwa kile kinu juu ya silaha hizi, unakaa juu ya kinu ukiwa umefungwa kitambaa cheusi. Baada ya kuwa umeketi hapo, inachukuliwa sasa dawa ambayo tunaita kinkuti au kidono. Watu wa Kigoma mnaelewa mambo haya sana kabisa. Baada ya kuketi pale, ndo tunaanza kumchanjia kwenye mwili, chale mbili, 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 chale. Unatapakazwa chale. Baada ya hapo unapakwa ile dawa. Ukishamaliza kupakwa ile dawa, kinachotakiwa baada ya hapo sasa, umeshamaliza kupakwa dawa, jaribio la kwanza la chini, tunaanza na kisu. Unajaribiwa kisu, yes, kinu ndo hichi kama mnavyokiona. Hiki kinafunikwa hapa, mtu anakikalia juu, halafu unachanjiwa ile dawa. Baada ya kuweza kuchanjiwa ile dawa, umeshamaliza, majaribio yanaanza. Kisu, utajaribu kukata visu karibu ya 20 kwenye mwili na kisiingie hata kimoja. Baada ya wiki unakuja kufanya jaribio labda la nyundo. Baada ya wiki unakuja kufanya jaribio la panga. Baada ya wiki unakuja kufanya jaribio labda la shoka. Baada ya wiki unakuja kufanya jaribio la mashine hii. Umenielewa? Kwa hiyo utakapokuwa umekamilika kwa vyote hivi, imetosha. Unakuwa tayari umeshaingia kwenye mfumo wa kinga ya uadui wa kimwili. Kumbuka kuna uadui wa kiroho ambao tunasema wachawi, lakini pia kuna uadui wa kimwili. Tunaozungumzia ni ule uadui wa kimwili. Unielewa ndugu zanguni, tunazungumzia uadui wa kimwili hapa. Sasa haya ni maandalizi, ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kuimarisha miili yao, na majaribio lazima wafanyiwe. Nataka nitoe angalizo hapa, usije ukataka ufanyiwe hili jambo, kwa sababu kuna kijana mmoja alishawahi kunipigia simu akaniambia, daktari, mimi nataka dawa ya kinkuti, yaani nataka nitengenezewe dawa ya kuzuia silaha na vitu vingine kwenye mwili visiingie, lakini sitaki kujaribiwa. Nikamwambia usije. Kwa hiyo hata kama wewe unalihitaji hili jambo, lazima nikujaribu, lazima nikujaribu. Na kama huna utayari wa kujaribiwa, usije, usije ofisini hapa. Nenda kwa madaktari wengine ambao wana taaluma hii, ambao wanaweza akakufanyia na asikujaribia. Hapa lazima ujaribiwe tu, lazima ujaribiwe. Na lengo la madhumuni ni kuona namna gani dawa zinazofanya kazi. Unaweza ukasema oh, unaweza ukanijaribia ikiingia, je, inakuwaje? Na ndio maana nikasema lazima tuanze na kisu. After siku saba, yani namna inavyoenda inakava kwenye mwili, ndipo unapoenda kutumia silaha nzito nzito kulikamilisha hilo. Umenielewa? Ndipo unapoenda kutumia silaha nzito nzito katika kulifanikisha. Kwa hiyo ukiona we ni muoga, huwezi kujaribiwa, usije. Nenda katafute madaktari wengine. Usije kabisa ukakanyaga hapa ofisini. Iko hivyo. Kwa hiyo hivi vitu vimeandaliwa hapa ni kwa ajili ya kazi maalum ya kuweza kufunga mwili wa mtu. Na klipu hiyo ningeweza kuirekodi huko porini ambako tutakapokuwa tumekwenda, lakini kwa sababu za kiusalama ya huyo mtu, sababu za kiusalama za huyo mtu, hatuwezi kurekodi tukio zima akaonekana, inakuwa sio busara. Tunakuwa tumeshamvua nguo huyo muhitaji, kwamba tunampiga kamera tunarusha labda mtandaoni. No, hatuko hivyo. Kwa hiyo ni kwa faida yake yeye na daktari wake tu basi. Na niko tayari kukwambia sasa, wewe kamata hii, Dr. Riziki, niko hapa ukanichapa. Kuna wengine waoga, nishawahi kumwambia wewe si unataka uamini. Nilimkabidhi kitu kama hiki, nikamwambia nijaribie mimi mwenyewe. Alitetemeka na akamwambia daktari, sitaki kesi. Akanirudishia. Nikamwambia basi umeshindwa, siwezi kukufanyia hiyo kitu. Kwa hiyo hata wewe kama ni muoga usije. Yaani hilo nasema mapema kabisa waziwazi, usije. Iko hivyo. Asanteni sana kwa leo. Ni clip ndogo tu hii, nilikuwa natoa elimu Kwa ajili ya vitu vyenye faida ambavyo vipo kwenye bara letu la Afrika na tunashindwa kuvitumia kwenye majeshi yetu ya ulinzi na usalama ya mataifa yetu ya Afrika, kwa kuamini kwanza ni uchawi, kwa kuamini kwamba si lolote si chochote. Ama kweli wazungu wametuteka. Sasa unaweza ukaona hata hapa, si umeona namna hii, hizi silaha zote ziko hapa, lakini silaha inayotisha zaidi na kukutoa macho ni hii. Hizi zote ni silaha za jadi, lakini inayo uwezo wa kukuua kwa sekunde. Hii unaweza ukapelekwa hata hospitali, mfano ukipigwa kifuani unapelekwa hospitali inatolewa mzima. Hii unaweza ukapigwa labda kichwani ikakuondoa. Lakini inayoogopeka ni uchawi wa mzungu, lakini sio uchawi wa mtu mweusi. Maajabu hayo, maajabu makubwa sana. Sasa tujifunze kitu kupitia elimu hii. Sitaki kusema mengi, niseme asanteni kwa niaba ya wote mlio share clip hii ndogo. Lengo ni kutoa elimu, tujue kwamba hiki tunachokifanya kina ukubwa kiasi gani katika bara letu la Afrika. Ni uchawi wenye faida moja kubwa sana. Lakini anayekuja hapa kutaka kuweza kumfanyia jambo hili, lazima tuchunguze, tufanye uchunguzi wa awali kuweza kujua mtu huyu ni salama, kwa sababu kuna wengine wanakuja anataka umfanyie tiba hii au unatakiwa umfanyie uchawi huu mweupe, matokeo yake kumbe ni jambazi. Anakwenda amejiimarisha, mwisho wa siku anaenda kubomoa mabenki, anaenda kufanya hivi. Sasa lazima tuchunguze, tumfanyie uchunguzi wa chini kwa njia ya vipimo na research za kawaida. Ni nani, kazaliwa wapi, mkoa gani, familia yake ikoje, anajulikanaje? Lazima tuchimbe kwanza tafiti hizo. Tukishajiridhisha kwamba ni mtu salama, labda ni askari na nini, tumeshajiridhisha, ndio tunamfanyia hii kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo ni mazito, mambo ni mazito. Jipange endapo tu ukiwa na moyo wa kuweza kufanya hili, na kama huna moyo basi usikanyage kwa ofisi na ukataka hii kitu. Njoo kwa mambo mengine tu, mivuto ya wanawake na nini sawa, lakini kwenye upande huu hapana, sintoweza. Kwa ndugu zangu, ni asanteni kwa niaba ya wote mlioshiriki kuweza kutizama maelezo haya au elimu hii. Sina budi kusema asanteni sana. Tukutane katika vipindi vingine. Asanteni.